Hello everyone, natumaini wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni designer pia ni developer. Okay, siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza poster au tangazo kwa kupitia Photoshop. Okay, tutatengeneza vipi tangazo kupitia Photoshop? Okay, baada ya kufungua Photoshop yetu tunakuja hapa kwenye file, then tutakuja tutasema place embedded. Then tunaanza kuchagua picha ambayo tunataka tuiweke sasa. Ndio hapo. Photoshop. Sasa nichague picha ambayo nataka niitumie. Hii hapa nitaiselect, then nitasema place. Inachukua muda kidogo, lakini baada ya hapo itafunguka picha yangu kama tulivyoiona. Picha yangu nini ni hiyo hapo. Kwanza nataka nitumie nini picha hii kwenye poster yangu. Yes, nitaitick tu hiyo, hakuna shida hapo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hii picha na background hiyo ya rangi ya blue, lakini mimi labda sitaki iwe na background ya blue, nataka tu labda na background kama ya kijivu kijivu hivi. Kwa nafanyaje? Nataka nipate tu picha peke yake, lakini nisipate background. Kwa hiyo nitakuja kwenye hii hapa, nita select. Hii inaitwa selection, inaitwa quick selection tool. Alafu nitakuja nitasema select subject, itasoma hapo. Then baada hapo subject yangu itakuwa imekuwa select. Lakini naona kwa shida kidogo kwenye subject yangu kwamba tunaona kama vile kuna sehemu, hebu tu nanili tuseme hapa, tuseme select and mask. Unaona kwa picha yangu imetokea, lakini picha yangu bado ina mapicha mapicha ya blue. Umeona kwenye nywele hapa na mapicha mapicha ambayo siyapendi ya ile background. Kwa nafanyaje kuyatoa? Nitakuja nita select ili nini refine edge brush tool. Umeona, baada ya kuselect then nitakuja nini, nitakuwa naitembeza hapa kwenye nywele hapa. Unaona ile background inaanza kupotea. Umeona, umeona kona kwa naisafisha picha yangu. Umeona ile background ina nini, inafutika ile ambayo sitaki hiyo. Unaona, kwa baada hapo nitaisafisha, nitatoa background ambayo sitaki. Pap, labda tuseme mpaka hapo hapo. Sasa nime nini, nimelizika, imekaa vizuri. Baada hapo nitakuja nitasema hapa okay. Baada hapo then nitasema nitakuja hapa chini, hii ni mask, nitaiclick. Sema umeona picha yangu sasa imetokea vizuri. Then baada hapo mimi napendelea na nakuja hapo kwenye picha yangu, then na right click, then nasema convert to smart object. Kwa hapo sasa imetokea picha peke yake, haina ile cover la nyuma lile. Kwa maana picha yangu sasa hivi ipo yenyewe kama yenyewe, haina ile background nini la blue. Kwa hiyo nitakuja nitaiweka hapa picha yangu kama picha yangu tu yenyewe. Then labda nataka bana niweke background ya rangi ya sio nyeupe sana, labda tuseme kama labda kama hiyo hapo, kama hii ehe. Papo nitaiselect, nitakuja nitaselect hapa background, then nitakuja kwenye hii brush, nita click. Umeona kwa rangi fulani hivi kametokea. Kwa baada hapo nitakuja hapa kwenye text, then nitasema labda kitu gani ambacho tutengeneze poster labda ya nini, labda tuseme wataka kupata wateja, labda nichague hapa rangi hii, nataka nichague labda rangi nyeusi kidogo ambayo itafiti kwamba, alafu nitakuongeza size ya neno, nitakuja labda hapa nichague labda 48. Nitasema jinsi ya kuongeza labda followers Instagram. Umeona hiyo hapo. Kwa baada hapo maana nishapata title yangu. Title yangu mara nyingi itakuwa ili nionekane. Kwa hiyo itakuwa niweke inakuwa kubwa kubwa kidogo. Labda niseme niweke mpaka hapo. Then baada hapo utakuja hapo utasema labda hapo ndo utakuja hapa kwa chini hapa nini utakuja utaandika hizo mbinu. Hapo utasema labda mbinu labda zetu, labda mbinu zetu. Kwa baada hapo sasa hii kidogo yenyewe unaipunguza kidogo, maana imekuwa haitaki kuwa kama nanili, haitaki kuwa nzito kama nanili ilivyo, kama vile heading yako ilivyo. Kwa nitasema labda hapa mbinu zetu utaiweka hapo, then utasema labda hapo labda namba 1, labda follow. Sasa hii na yenyewe kidogo atakuwa niipunguza, haitaki kuwa kama, sababu hii ni heading, haitaki kuwa kubwa kama hiyo. Kwa hiyo nitaiweka labda 30 hapo, nitasema labda follow master. Umeona? Follow master, hiyo mbinu namba 1. Mbinu namba 2 labda utasema like picha za wengine. Nyingine labda mbinu namba 3 comment. Mbinu labda namba 4, labda mbinu nyingine tuseme nini, labda weka DP nzuri, weka profile picha nzuri. Unaona? Kwa baada hapo sasa, ili kuzipangilia vizuri zikae kwenye mstari mzuri, unaweza ukaja ukaklik hapa kwenye hii ruler. Kama hii ruler haipo na kuona press control plus R. Control plus R, hii ruler itaona nini, itatokea huko pembeni. Kwa baada hapo labda utaichukua utaiweka hapo. Unaona, utaweka hapo hii ikae vizuri, utazipangilia vizuri zikae kwenye mstari. Hapo. Ona kwa zikishakaa hivyo hapo hivyo. Kwa baada hapo labda utasema ba nini? Kama labda unataka kuwasiliana na unaweza ukasema ukaandika, ukachukua labda hapa ukaandika. Labda ukaselect rangi nyingine, labda tuchague labda kama labda rangi hii hapa inaweza ikawa labda ni nzuri. Then utasema, utakuja hapo utasema contact us. Sasa hapa rangi hii sio nzuri. Utaiclick tu hii hapa yote, then utakuja utasema ikae na rangi nyeupe. Labda ndio nini na itapendeza zaidi. Alafu baada hapo maybe kitu gani kingine cha kuongeza? Hapa labda hujaandika sana namba ya simu, utakuja uandike labda namba yangu ya simu ni 0653 18 13. Kwa nitaiselect hichi hapa chote ili ionekane vizuri, labda nitaipa rangi, tuipe tu rangi nyeusi. Then kwa sababu ionekane vizuri, tuje hii tuje tuibold ili ikae ionekane vizuri, sababu tunataka mteja aione namba yetu vizuri. Labda niongezee na size kidogo ili mteja, kwa sababu ndio jambo la muhimu mteja kuwasiliana na wewe ili aweze kujua jinsi ya kunini, jinsi ya kuongeza followers yao. Baada hapo labda akasema pia na nini, labda tuje tu select tu yote, Labda sasa hivi nataka labda location. Kwa wapi location? Ndipo labda naandika hapo Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam hapa haionekani kwa sababu rangi nyeupe na nyuma kuna rangi fulani hivi nyeupe. Kwa hiyo tunaweka rangi nyeusi. Kwa hiyo tumeona tangazo letu limeanza kidogo kuwa zuri kama tulivyokuwa. Kwa siku labda unaweza kuongezea hapa, labda ukaweka labda kwenye hili box la hapa, labda kanini ukaja ukaongezea, ukaweka labda Instagram account yako, labda to follow. Unaweza ukaweka labda hapa to follow, unasema follow us on Insta, follow us on Instagram. Kwa hapo tunaona rangi nyeusi haisema rangi nyeusi haivutie. Kwa hiyo tunaweka rangi gani? Rangi nyeupe. Ukitaka labda kubadilisha fonti hii uitake, unakuja hapa juu, labda chagua fonti gani unaoitaka, labda hii hapa. Labda unaona hii labda mbaya, labda rangi fonti nyingine labda hii hapa, naichagua hiyo. Nikitaka labda kubadilisha, labda nimeona hii uzito wake mdogo, nakuja nasema labda nachagua hapa bold, kwamba inakuwa kidogo inaongezeka uzito uzito. Kwa hiyo tangazo letu hapo kidogo limekaa, japokuwa ilikuwa planned nimetengeneza tu hapa hapa. Kwa it's just sometimes matangazo ya creativity kubwa, waze ufikirie, kuna principles nyingi za design utakao zifuate. Hii just ni simple kwa ajili ya kuelekeza jinsi unavyotengeneza matangazo kwa kupitia Photoshop. Asante sana kwa kunisikiliza.